Kule kwenye maeneo ya stendi watusaidie ku maintain level seat kwenye magari, na viongozi wa masoko watusaidie kuhakikisha kwamba watoa huduma kwenye masoko wanakuwa na barakoa, lakini management za masoko zihakikishe kwamba kuna maji tiririka. Na jana pia tumeongea na baadhi ya wasafirishaji wa mabasi kuwaomba at least kama kuna uwezekano wa kusaidia barakoa kwenye vyombo vya usafiri wafanye. Lakini tumeongea na askari polisi kitengo cha usalama barabarani kuhakikisha kwamba kwenye wakati huu wa ugonjwa wa upepo baadhi ya mambo tuya observe. Moja, kwa bodaboda sharing ya element tusiruhusu. At least element ibaki na dereva mwenyewe. At least hiyo tahadhari tuwe nayo. Najua kuna swala la ajali na nini, lakini at least kimoja tunachoweza kukimanage tuwe namna ya kimanage. Lakini cha pili, tusiruhusu mishikaki. At least bodaboda iweze kuwa na abiria mmoja. Na kwenye maeneo yale ambayo bajaji zinafanya biashara tuepuke kubananisha watu. Lakini hicho waambia kikubwa ni kwamba wajitokeze kuchanja. Nikaambia wajitokeze kuchanja hasa kwenye wakati huu ambao bado binadamu asubuhi yawe Tomaso kwamba kweli wanachanja wachanji. Maana itakuja awamu ya pili ya kwamba sasa Mheshimiwa Rais tunaomba utusaidie Dodoma chanjo zimeisha. Na kuna siku tutakuja hapa kutakuwa na foleni kuanzia hapa mpaka kwa mkuu wa mkoa, na watu wataanza kwenda kwenye ofisi za wabunge na chama kulalamika kwamba tunaomba sisi kwa kweli chanjo jamani, rais tunakufa. Sasa kaambia katikati ya mapungufu ya kibinadamu chanja. Tumekuwa na mazoezi mengi ambayo yametusaidia kuthibitisha mapungufu yetu ya kibinadamu. Jamani, sajili simu, wasajili wanakaa pale wanakunywa chai, hamna mtu anaenda. Sajili simu, kesho ni mwisho. Watu waenda kwenye TV, rais tunaomba utuongezee muda. Watu wanaomba ruhusa kazini, naomba kwa kweli niende nikasajili simu. Sasa niwaambia watu kwenye huu muda ambao bado binadamu asubia Tomaso, chanja. Lakini nimewambia pia sisi ambao tumepoteza toka mwaka uanze, nimeshapoteza watu kama 20 mimi binafsi, nao wafahamu kwenye kesi hii. Lakini pia tuna ndugu ambao tumeuguza, tuna tuliookoa kwenye oxygen, tuna ambao tumewapoteza. Sio wote. Wakati ule ukimwi pia unaanza, watu wengi mpaka walipoanza kuwa Tomaso, ilikuwa rahisi tunaita majina Juliana kwa sababu haijaingia kwenye familia. Ilipoanza kuingia tukaanza kuwa na adabu ya kuheshimu. Na baadaye imekuja kuwa jambo ambalo limekuwa na uelewa mpana. Kwa hiyo tunahamasishana chanja chanja sasa hizi, lakini naamini mbele ya safari itageuka. Tutaanza pale kuja kuchanjwa hapa kwa kimemo. Mkuu wa mkoa, unajua wakati wa ile zoezi nilikuwa sipo, mimi nafanya kazi sehemu fulani, naomba unisaidie kwa RMO. Hata subiri huo wakati. Upotoshaji ni mwingi mwingi sana. Mimi leo nitachanja na ningetamani sana wakati wa lile zoezi la kuchanja, si RMO utafanyaje ili watu waweze kuamini kwamba nimechanja. Maana naona watu wanaanza kutengeneza katuni za kusema ni maji. Sema wale viongozi wa serikali wanachoma maji. Maana akili za kijinga hizi tunazo wengi. Tunazo wengi. Tunazo wengi. Na bahati mbaya sana huko kwenye mitandao ya kijamii kuna watu wanashindana na jua. Anaamka asubuhi jua linachomoza mpaka jioni. Anaandika tu WhatsApp. Na unamsoma unamwamini. Lakini bahati nzuri hata wengine tunaoandikiana kwenye mitandao ya kijamii tuisha chanja zamani. Lakini mpaka nikwambie, na wafahamu wenzangu wengi tu ambao tulichanja Nairobi. Kwa kuna watu hapa kuvaa barakoa wakavaa tu barakoa kwa maana kwamba kuencourage. Lakini watu wote hatulingani. Kuna ambao walishachanja. Kama ambao Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba kuna watu wamekuwa wakichanja toka mwaka juzi, mwaka jana. Sasa hata huu upotoshaji ni vizuri sana tuangalie. Sasa RMO mimi nitachanja chanjo na naamini Mama Fatuma Mavunde watachanja chanjo. Sasa wale matomaso wanaosubiri ujinga wa kusema ile chanjo wanaochanja wakuu wa mikoa ni maji, abaki na huo ujinga.
Hilo nadhani kwamba ni vizuri kwa sababu nimeona hizo katuni watu wanafanya maigizo, hata ile chanjo ya Mheshimiwa Rais watu wanaitengenezea maigizo kwamba unajua walipokuwa wanachoma hakuonyesha hisia za kuchomwa, kuna sindano ilipasha sijui shikweje. Tuna mizaha mingi sana kwenye mambo ya msingi. Wapo wengine hachanji, anasubiri kwenda kurobu akorapti watu wa hospitali wampe cheti. Hizi akili nazo za ajabu. Yale yale unataka kusafiri kwenda kwenye, unaambiwa leta yellow fever card, unaenda pale Mnazi Mmoja unachukua kadi unajifanya kwamba una chanjo.
Eti. Eh.
Kuna watu wameenda nje, wanaenda kumsikia, wanaambia wewe una kadi ya hujafanywa chanjo ya homa ya njano, rudi. Sasa maisha ya kijanja kijanja leo tuone namna ya kuachana nayo. Na nilizungumza juzi wakati tunazungumza mambo ya afya, na nikaenda kwenye synod ya Anglican. Baba Askofu Dr. Chilongani akaraise concern ambayo niliona ni ya msingi sana, na tumekubaliana kwamba tutakutanisha viongozi wa madhehebu yetu ya dini Dodoma ili pia watusaidie namna ya kuwafikishia wananchi ujumbe.
Kesho.
Ile concern niliona pia ni ya msingi, na tukakubaliana kwamba viongozi wa dini tutawaita, na nadhani sana Mheshimiwa Malisi wako hapa, tutashauriana namna ya kuwapata. At least tuna umoja ambao wanakuja sita sita, tunashiriki kwa pamoja, lakini baada hapo kila mkuu wa wilaya kwenye eneo lake anaona namna ya approach ya kuwashirikisha. Tunafanya hizi engagement zote kwa maana viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, ili tusaidiane kupunguza huu upotoshaji mwingi ambao upo. Lakini kuna kimoja ambacho nilimuomba jana RMO, na namshukuru Mungu kwamba akanikubalia kwamba wanaochanja wawe wamefanya registration. Nikamwambia pia kwa mazingira yetu pia unaweza kuelewa tunatofautiana. Hebu wakati tunaanza hapa tuanze ku accept wale ambao wamekuja kwa mfano hapa lakini hakujua mambo ya online registration, tuwe namna ya kuaccommodate wakati tunaendelea kufacilitate na kuencourage mazingira ya kujisajili. Na lenyewe pia haitakuwa la kudumu sana, lakini at least kwa sababu tunaanza tuweze kuaccommodate kwamba jamani, kuna watu hapa, mambo ya online digital ni ya kwetu sisi na umri wetu. Ili kundi tunalilenga hapa, kama mtu hana mtoto mwenye uelewa anaweza asijue, anataka kuchanja lakini yeye mtoto wake hana uelewa mambo ya digital kwamba kuna registration online. Kwa hiyo tunafanya at least kwenye kuhakikisha kwamba tunafanikisha jambo hili. Lakini kama ni hofu, ameshazungumza Mheshimiwa Rais na akawaambia kabisa, akatuambia kama mama wa familia, kama bibi, lakini kama mtu anayebeba dhamana ya nchi. Lakini bado sisi Tomaso wasema yale ni maji. Na watu wengi hapa, jana tulikuwa kwenye mkutano, nikamuuliza katibu wa Chadema wa mkoa, ikitokea ukafahamu kwamba leo mkoa wa Dodoma hatuna chanjo za watoto, kwako hilo ni jambo gani? Anasema hiyo ni siasa kubwa sana, kwamba Dodoma hapa watoto wanaozaliwa chini ya miaka 5 hakuna chanjo. Akasema hiyo kwetu sisi ni siasa kubwa sana, tutaipiga serikali. Sasa hawa watoto wanachoma chanjo hizi hizi ambazo hatutengenezi sisi Mirembe, hatuzitengenezi. Kwa hiyo huenda zile chanjo wale watoto wangekuwa na WhatsApp, wangekuwa na resist kuhusu chanjo za polio, ila sasa hawana WhatsApp. Lakini sisi wote tunao resist hapa chanjo, kila mmoja hapa ana mtoto ambaye amemchanja, na chanjo sio ya kwako. Na ndio maana juzi ile nikamwambia huenda hata haya madawa yanayokuja tumeyakuta, lakini tungeambiwa unaumwa kichwa na wazungu wameleta Panadol kwamba ni dawa ya kichwa, tungesema wanataka kutuua kwenye ubongo tuwe mataira. Sasa tumekuta tu Panadol. Lakini hata tulipohama kutoka kwenye chloroquine kuja mseto, tulianza kudebate, tukatengeneza uongo mwingi sana. Lakini mwisho wa siku watu wameendelea kuishi kwa kunywa mseto. Mtu akipata reaction moja, tunataka tufanye ni habari ya nchi nzima kwamba mseto ndio mbaya. Lakini mwisho wa siku tume manage. Sasa haya maneno nimeyazungumza mengi kwa sababu nitakapokuwa mzee kama yule mwenyekiti wa wazee aliyekuja hapa, nitakuwa najaribu kuwakumbusha wajukuu zangu kwamba hata wakati hii chanjo inakuja nilikuwa mkuu wa mkoa. Nilitumia nguvu kubwa sana kuhamasisha watu kwamba hii chanjo ni salama. Wakati huo wajukuu zangu watakuwa wanashangaa tuliishije kwa kuvaa barakoa. Sasa tutaenda kuchanja. Hotuba nzuri hapa ni kwenda kuchanja. Nashukuru Mungu kwamba umepata chanjo. Shukuru Mungu kwamba angalau katika wale watu ambao tunasema asilimia kadhaa ana uhakika ni wale ambao leo mtafanya hii chanjo. Kwa hiyo niwashukuru, Wale ambao mna wazazi mwalete. Kabla foleni hazijaanza hapa, wewe beba wazazi leta hapa chanja. Baji, kuna watu wamebakiza kule? Iko watu wamebakiza?
Wako wachache sana,
Watu maliza wote, leta hapa wachanje wote.
ila bibi wangu yuko 90 plus. Shukuru sana amejitokezea, yupo hapo
Ndio. Bibi ana miaka 90 pale.
Eh, yuko amekuja kuchanja.
90 na.
90 na amekuja kuchanja. Wewe subiri, subiri tu tumalize siku mbili. Nakwambia hapa itakuwa mafuriko, tutabadilisha kituo hapa.
Pigeni makofi mazuri.
Lakini tunamshukuru yeye Banji alikuja akaomba akatuambia jamani, naweza kuwasaidia chochote, akasema nadhani pia amesaidia na hili hema. Yeye akasema mimi najitolea kwa sababu ni mkoani kwangu pa kuzaliwa. Sasa mimi nitatoa hema la watu waende kwa Banji na sisi hatuchanji kumuunga mkono rais.
Makofi, makofi kwa rais.
Nishawaambia uhai wako ni mali yako wewe. Mimi nabeba dhamana ya wasichana wangu watatu, watoto wangu. Mimi Mkatoliki, uhai wangu sio mali ya kanisa. Nitakufa, kanisa lipo, linaendelea. Na siku ile ambayo nimekufa na wanaokuja kwenye huo msiba barakoa wanavaa na supu wanagonga. Si ndio padri? Na ibada padri pale anaendesha RC Mtaka alikuwa mtu mzuri. Watu wamegonga barakoa, supu wanakula. Uhai wangu sio mali ya msikiti. Nakufa msikiti upo. Sio mali ya serikali. Nitakufa serikali ipo. Uhai wangu ni mali yangu mimi, nawajibika kuulinda na kuutunza. Kwa hiyo nabeba dhamana yangu mimi, na waomba mchanje. Lakini Mheshimiwa Rais ametuwekea taa na mwanga mzuri. Mnanielewa? Na kwenye maneno mazuri hamna mama anayeuza mtoto wake. Sio, mnanielewa? Amezungumza vizuri mwenyekiti wa UWT. Mheshimiwa Rais ametuwekea mwanga mzuri na ametupa confidence nzuri kwamba Watanzania jambo hili jema tulifanye. Analifanya, na ndio maana katika hiyo hotuba akaja kwenye zile maneno yote matatu. Kama mama wa familia, kama bibi wa familia, kama amiri jeshi mkuu wa nchi, kama kiongozi mkuu wa nchi anayebeba dhamana ya Watanzania milioni 60. Sio, mnanielewa? Sasa mimi hapa naenda kuchanja kama baba wa familia.
Kama kiongozi.
Mavunde kama baba wa familia, kama kiongozi. Mama Fatuma Tafika kama mama, kama kiongozi. Na yeye kila mmoja abebe dhamana. Mimi sio sifahamu maneno mazuri ya Waislamu. Ya Rabbi nafsi, ya Rabbi nafsi. Kwa nini usemi ya Rabbi nafsi yetu? Ya Rabbi nafsi yangu, uhai wangu mie, wangu mimi. Baada ya kuyasema hayo bwana, twende pale. Nyewe waandishi wa habari, twende uanze kabisa. Fungua kiboksi.